Hii ni taarifa ya kusikitisha sana. Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kilolo mkoani Iringa aliyekuwa anafahamika kama Christina Kibiki ameuawa kwa kupigwa risasi kifuani baada ya kuvamiwa na watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi akiwa nyumbani kwake kijiji cha Ugwachanya wilayani Iringa. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Alan Bukumbi amethibitisha hilo kwa kusema kwamba tukio hilo limetokea siku ya Jumanne Novemba 12 mwaka 2024 majira ya saa 3 usiku katika kitongoji cha Banawanu. Kwa mujibu wa Kamanda Bukumbi, watu hao wakiwa na silaha walivamia nyumbani kwa katibu huyo wa CCM na kuingia ndani na kumshika kinguvu na kumtendea ukatili huo hadi majirani walipofika kumkimbiza hospitali teule ya Tosamaganga. Licha ya kumpiga risasi kifuani, watu hao walimchoma tumboni na kitu chenye ncha kali na kutokomea kusikojulikana. Kamanda Bukumbi amenukuliwa akisema uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa marehemu alivamiwa na vijana watatu wasiofahamika katika nyumba aliyokuwa akiishi na binti zake wawili. Ameongeza kuwa watu hao walimshambulia binti mmoja wa marehemu na kumuumiza usoni pamoja na jirani yake ambaye naye ameumizwa eneo la ubavu wa kushoto kwa kupigwa na kitu butu alipokwenda kutoa msaada baada ya kusikia kelele kutoka kwa binti wa marehemu, amesema Kamanda Bukumbi. Kamanda Bukumbi pia ameongeza kwa kusema kwamba baada ya kufanya shambulio hilo watu hao walitoroka na hawakuchukua kitu chochote. Kamanda Bukumbi amesema pia tunaendelea na uchunguzi wa tukio hilo na juhudi zinaendelea kuhakikisha kwamba watuhumiwa wanapatikana ili waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo, huyu anafahamika kama John Kiteve, yeye amesema kuwa mwili wa Christina umehifadhiwa hospitali ya Tosamaganga na mazishi yanatarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa ya wiki hii ili kuweza kumpumzisha kiongozi huyu, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo. Tumuombee apumzike kwa amani, lakini pia jeshi la polisi liweze kuhakikisha kwamba linawatia nguvuni watuhumiwa wote ama wahusika wote ambao wamehusika na kifo cha kiongozi huyu ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kumhusu kifo cha katibu wa CCM wilaya ya Kilolo mkoani Iringa.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.